Ana pungufu hapa la shilingi 5,000. Sheria inamwambia huyu ni maskini, huyu anapewa zaka. Fakiri ni mtu ambaye mahitaji yake kwa siku ni shilingi 10,000. Atakwenda huko, atazunguka toka asubuhi mpaka jioni, jua linazama, mfukoni ana shilingi 2,000 ndio kapata. Ana mapungufu huyu ya shilingi 8,000. Kwa hivyo huyu fakiri huyu yuko daraja ya chini kuliko maskini. Maskini at least anaweza kupata 5,000 akakosa 5,000 kwa matumizi yake ya siku. Fakiri katika 10,000 ya matumizi yake ya siku anapata 2,000, ana mapungufu ya 8,000. Kwa hivyo fakiri anakuwa yuko chini, maskini kidogo ana afadhali. Sasa ukiangalia hivi unaona kuna kundi la maskini na mafakiri ambao ni wengi. Kuna kundi kubwa la maskini, kuna kundi kubwa la mafakiri. Lakini wewe mahitaji yako kwa siku unakula nyumbani mathalan 10,000 kwa siku, ukaingiza 50,000 au 60 au laki, wewe haupo kwenye umaskini wala haupo kwenye ufakiri. Sasa wewe mwenye mahitaji ya 10,000 unapata 50, unapata laki, unapata 200,000, wakati nyumbani kwako hawai zako zote zinakwisha kwa 10,000 au 15. Wewe sasa ndio utoe zaka kuwapa hawa maskini na mafakiri, kwa sababu wewe unacho cha kutumia siku na kimezidi zaidi na zaidi. Kwa siku wewe unaingiza 50,000 au 40 au 30, matumizi yako kwa siku nyumbani ni 10,000, kuna 20,000 balance imebaki. Wewe ndio unaambiwa toa zakatul fitri, kwa sababu unacho chakula cha siku ya Idi kimekutosha, kisha kuna ziada nyingine imezidi. Sasa ile ziada ilozidi ndio unaitolea zakatul fitri. Lakini huyu maskini mlo wake wa siku ya Idi kajitahidi kapata 5,000, wakati mahitaji pengine ni 10,000 au 15. Sasa ukimpa umemsaidia. Na lengo alisema Mtume, ughnuhum ani suali, wasaidieni hawa maskini na mafakiri ani suali, wasitoke tena siku ya Idi kwenda kuombaomba. Ndio lengo la Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwamba ughnuhum, wasaidieni, wapeni kitu ambacho kitawafanya wao watosheke na kuomba kwa watu au kwa jirani au kwa mpangaji mwenzie, ile siku ya Idi tu asitoke kwenda kuomba. Ile ni siku ya furaha, na kila mmoja katika nyumba yake unatakiwa wewe uingize furaha katika nyumba hiyo. Kwa hivyo lengo la zakatul fitri kwanza ni tu'matan lilmasakin, la pili ni tuhuratan aniswaim, inamtwaharisha yule aliyefunga mwenyewe anil laghwi, na matendo mabaya mabaya ambayo huenda aliyafanya wakati wa swaumu. Hapa laghwi, matendo mabaya sio yale yaliyofunguza swaumu, ndio yale tuliyosema, pengine umefanya kitu ambacho sicho, hukula hukunywa wala hukumwingilia mkeo, lakini huenda umefanya jambo ambalo silo, halitakiwi kufanywa katika swaumu. Warafathi, na mdomo huenda ulitoa maneno ambayo Hayatakiwi kutolewa ukiwa ndani ya saumu. Sasa ukitoa zakatul fitri, hii laghwi, vitendo vya hovyo hovyo na rafathi, maneno ya hovyo hovyo ambayo uliyasema, yanakwenda kufutwa futwa, yanazibwa, yale yanafutwa, yanaondolewa ondolewa katika saumu yako, ili iende ile saumu ikiwa iko nyeupe, haina madoadoa. Ndio lengo la kutoa zakatul fitri, ni kuisafisha saumu. Lakini ukiwa huna sababu ya kujilazimisha, bali wewe una sababu ya kusaidiwa kupewa, kwa sababu huna. Na kutoa kama nilivyoeleza katika darasa zangu, leo haswa ni waktul wujub, ni wakati wa lazima kutoa. Wale waliotoa tarehe 22, 23, 24, 25 wametoa katika waktul jawaz, wakati ambao unafaa kutoa zakatul fitr. Katika ibada zetu kuna waktul jawaz na kuna waktul fadhila ambao ndio waktul wujubi. Hata hizi swala hizi tunazoswali tuna waktul jawaz na waktul fadhila. Kwa hivyo sasa tunaingia katika waktul fadhila kuanzia leo. Kwa wale ambao bado hawajatoa zakatul fitri, mwisho wa kutoa ni kesho tutakapoingia katika swala ya Eid. Baada ya swala ya Eid hakuna tena kutoa zakatul fitri, bali wale waliokusanya ni kazi yao kuzigawa haraka ili watu wapate mahitaji yao, wale maskini na mafakiri wakanunue mahitaji ya siku ya Eid mapema. Imam atakapoingia katika swala ya Eid na kumaliza swala ya Eid ni mwisho wa kutoa zakatul fitri, lakini si mwisho wa maskini na mafakiri kuchukua. Wale wanaweza kuchukua saa 4, saa 5, saa 6, lakini vizuri kutua wahishie, kwa sababu ni tu'matan lilmasakini yauma al-Eid, ni chakula cha maskini na mafakiri siku ya al-Eid. Na nilisema katika darasa zangu, wanawavyoni wengi wamesema kitolewe chakula, kama kina Imamu Shafi'i wamesema hivyo, kina Imam Maliki wamesema hivyo, Ahmad ibn Hanbal imamu mkubwa kabisa kasema hivyo kwamba zakatul fitri ni vizuri kikatolewa chakula. Lakini al-Imam al-A'zam Abu Hanifa an-Nu'man kwa madhehebu ya Hanafi akasema inafaa vile vile kutoa hela, kutoa pesa, kumpa mtu pesa. Imam Abu Hanifa yeye anasema hiyo ndo zaidi na nzuri zaidi kuliko chakula. Lakini wenzake wale watatu Maliki, Ahmad na Ash-Shafi'i wale walisema pesa hapana, tutoe chakula. Al-Imam al-A'zam Abi Hanifa an-Nu'man akasema hapana, pesa ndio haswa italenga na kufiti katika mambo mengi, akajawizisha katika madhehebu yake kutoa pesa. Kwa hivyo ruhusa hii ya kutoa pesa imekuwa ni kauli ambayo ndiyo imeonekana ina maslaha mapana na makubwa kwa wahitaji. Na japokuwa wale ni watatu na huyu ni mmoja, lakini huyu mmoja ni bingwa kwa hawa watatu.
Kama nilivyosema katika darsa zangu, wakikutana wenyewe wanne, Abu Hanifa, Shafi'i na Malik na Ahmad ibn Hanbal, wanakubaliana katika masala ya kifiqhi kama haya, wamezidiwa ilmu na al-Imamu al-A'zam Abi Hanifa an-Nu'man, na ndio maana alipewa jina la kwamba al-Imamu al-A'zam Abi Hanifa an-Nu'man. Kwa hivi tunajawizisha kabisa kutoa pesa katika zakatul fitri inafaa. Madhhab ya Abi Hanifa yametuondolea dhiki na shida katika zakatul fitri ya wale wanaotoa hata na wale wanaopewa, kwa sababu tukianza kupeana viroba vya mchele kilo 10 10, kilo 20, 30, hatukatai. Imam Shafi ikasema toa mchele na ukitoa umemfuata, lakini mtatupa kazi ya kubeba vifurushi kupeleka nyumba ile na ile na ile na ile, na wale mnaowapa pengine vifurushi vikawa vingi mpaka wakaanza kutafuta matoroli ya kupelekea nyumbani. Lakini vile vile tunapojawizisha kwamba iwe ni chakula tu, kutoa pesa haifai, hatujawatendea haki maskini na mafakiri. Tutakuwa bado ile ughnuhum ani sual aliyosema Mtume kwamba wapeni ili wasiombeombe siku ya Idi, bado itakuwa inagonga gonga, kwa sababu maskini atakuwa ana mchele mwingi lakini hana pesa. Na kama nilivyosema, maskini na fakiri, fakiri yuko chini zaidi. Sasa pengine fakiri yule ana 3,000, 3,000 huwezi kupata mboga, 5,000 ya maskini huwezi kupata mboga. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hivyo kumpa pesa wewe na mwingine akampa mchele, huyu fakiri na maskini atakuwa kapata mchele, kapata na pesa ya kununulia kuku. Kwa hivyo hizi akwal zinazotoka kwamba haijuzu, haifai kutoa pesa, toa chakula tu, sisi tunazikataa. Akwal tunazozikubali ni kwamba wako maimamu waliosema kutoa chakula na wako maimamu waliosema kutoa pesa. Tunawachanganya wote hawa, tunawaweka mbele yetu. Wa chakula tunamchukua na wa pesa tunamchukua. Huyu anayetoa pesa atamsaidia fakiri kupata mahitaji mengine kama vile mboga, kanzu za watoto wake, gauni, pengine hata dera la mkewe anaweza akapata kwa ile pesa utakayompa. Atanunua kuku au nyama, atanunua nyanya na viungo, na yeye itakuwa umemzuilia kuomba siku ya Idi. Lakini ukimpa mchele, huyu mchele, huyu mchele, maskini umemjazia ndani gunia la mchele. Huyu ni maskini, huyu ni fakiri. Na nimewaeleza maskini na fakiri daraja zao walivyo, hawana kitu. Mtawapa tabu. Sasa siku ya Idi waanze tena kutembea, wanatafuta kuku, wanatafuta nyama. Ile ughnuhum ani suali itakuwa hakuna, kwamba wapeni kitu kitakachowazuia wasiombe. Sasa tukiyazungumza haya, watu wanaturudisha nyuma katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad kwamba ni mtume katika uhai wake kulikuwa hakuna pesa. Sisi tunajibu pesa zilikuwepo. Wanatuuliza, mbona katika hadithi mtume hakutaja pesa, kataja chakula, na pesa wakati ule zilikuwa zipo? Tunasema ndiyo, katika hadithi ya mtume hakusema pesa, akasema chakula. Tunakubaliana na hadithi hizo, lakini chakula alichokisema mtume, na wewe tukuulize, kasema chakula gani? Atakwambia swa'an min tamrin wa swa'an min sha'iri. Ndio hadithi ya Nabii Muhammad.
Toa pishi ya tende, toa pishi ya shairi, ngano inayopikiwa uji wa shurba. Sasa tukianza kupeana tende siku za Idi kwa hadithi ya Mtume, Waislamu siku ya Idi tunakula tende? Waislamu siku ya Idi tukaanza kupeana shairi aliyosema Mtume. Shairi Waarabu wanapikia uji unaitwa shurba, unatiwa ndani yake na nyama ya mbuzi. Hapa ukiwatoa watu, nani mke wake anajua kupika uji wa shurba? Mi mke wangu hajui, unanipa shairi nipeleke wapi? Tutapeana dhiki. Sasa tunarudi kuwatizama ulama wanasemaje. Ulama wetu ndio hawa, kina Imam Shafi'i, kina Imam Maliki, kina Imam Abi Hanifa, kina Ahmad Hanbal. Wao wakasema tunatoa kuni tende, tunaleta kuni mchele, kwa sababu mchele ndio ukimpa mtu Mtanzania ndio chakula chake. Ikatoka kuni tende na shairi ikaja kuni mchele. Abu Hanifa akasema mimi naitoa kwenye tende na shairi naileta kwenye hela. Ukimpa mtu hela itakuwa ana maslaha mapana ya matumizi yake kuliko ukimpa chakula tu peke yake. Lakini hata ukimnyima chakula, Abu Hanifa akasema ukimpa 100,000 atanunua mchele, atanunua mboga, atanunua nguo za watoto, utakuwa umemtosheleza siku ya Idi. Kwa hivyo masala haya kwa hivyo ndugu zangu, hayana utata juu ya kutoa pesa wala hayana utata juu ya kutoa chakula, isipokuwa wale ambao ndugu zetu wenye uwezo wafanye haraka ya kutoa kabla ya kesho hatujaingia katika Eid. Na kesho ni siku yetu kubwa, ni siku tukufu, ni siku ya Al-Eid. Tumuombe Mwenyezi Mungu tuswali Eid yetu kwa salama, na tuzidishe dua sana kesho kumuomba Mwenyezi Mungu akubali saumu zetu. Na kesho ni siku ya furaha, ni siku ya watu kutembea, kuwatembelea ndugu na jamaa, na ni siku ambayo ni ya utulivu na amani katika maisha yetu. Sio siku ya vurugu, fujo, ulevi, bangi, madawa, uzinifu, fujo mitaani. Idi ya Kiislamu haisherehekewi hivyo. Idi za Kiislamu zina mipaka ya kusherehekea, ndugu zangu. Tusherehekee sikukuu ya Idi kwa mipaka ya Kiislamu. Uislamu umeharamisha pombe, Uislamu umeharamisha zinaa, Uislamu umeharamisha kamari, Uislamu umeharamisha vurugu, fujo za aina yoyote. Tumeruhusiwa kesho kula, kunywa vya halali, na kama ni kulala tulale na wake zetu wa halali, na sio siku ambayo kana kwamba mtu aone nilijifunga sikunywa pombe. Muislamu unasema sikunywa pombe siku 30, leo zitanikoma. Utakomeshwa wewe na Mwenyezi Mungu. Na wala si siku ya kuona leo nilijifunga siku 30, kimada wangu nilikuwa naye mbali, leo ndo makutano baada salati al-maghribi, na huenda wengine wakakutana baada salati al-asri. Huu utakuwa mchezo tumecheza mchafu na haufai. Watahadhari Waislamu wenye dhamira hiyo, wenye dhamira hiyo, wale wenye dhamira hiyo kwamba kesho tukifungua unamcall, e bwana, tumeshafungua sasa leo. Leo bwana saa ngapi sasa? Hata tukishakula tu mchana basi tunaweza tukakutana. Wewe hujafunga. Nasema para wanja, wewe hujafunga. Lakini aliyefunga haswa mwezi wa Ramadhani hawezi kufanya hivyo siku ya Idi. Lakini wewe ambaye umekuja msikitini, umeswali, ukatubia kwa Mwenyezi Mungu, alafu siku ya Idi unamcall kimada wako kwamba leo bwana ndio siku ya kukutana, mkalewe alafu mkazini mpaka kesho asubuhi, wewe hujafunga. Tumekuwa tukipata masala mengi haya na shida nyingi hizi.
Watu wanakuwa watiifu, wanyenyekevu sana kwa Mwenyezi Mungu na kuacha mambo mabaya ndani ya Ramadhani. Lakini cha ajabu wanarejea katika yale mabaya siku ya Idi. Ile siku ya Idi wale wote walioyaacha wanayarejea. Tabia hii si nzuri. Tabia hii haionyeshi kwamba kweli sisi tulitubia kwa Mwenyezi Mungu toba ya hakika. Ukitubia kwa Mwenyezi Mungu, toba lazima iwe ina vigezo na masharti ili toba yako ikubaliwe. Moja katika vigezo, ukusudie kwamba mimi baada ya Ramadhani sitarudia tena kufanya yale niliyokuwa nayafanya zamani. Hiyo ndio toba. Hiyo ndio toba. Nia yako, sitarudia tena. Halafu ujutie yale ya nyuma yaliyopita, ujutie mpaka ulie, uyakumbuke mpaka ulie. Sasa we hujutii tena, bado unampigia mtu unaambia tukutane. Hujakoma, bado unasema ikimalizika Ramadhani nitarudia. Sawa, lakini tujue tutakuwa tumefanya kazi ya bure. Ramadhani imeingia, imeondoka, tumepata hasara, hatukupata msamaha. Na leo baada salati al-asri, sisi hapa msikitini tutambembeleza sana Mwenyezi Mungu kwa dua sana kabisa, kwamba kwanza Mwenyezi Mungu atuongoze baada ya Ramadhani tuendelee hivi hivi. Lakini tutamuomba sana Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika maisha yetu. Leo kila mtu ukimgusa analia, lakini tusilie, wa kumuomba ni nani? Ni Allah. Leo kuna wagonjwa, lakini mponeshaji daktari bingwa ni nani? Allah. Tuna watu ambao wana dhiki ndani ya nyoyo zao, lakini huwezi kuwajua. Basi tuje al-asri, tuje al-asri ndugu zangu, na leo ni aljumaa ya mwisho, na huenda dua hii tena ndio itakuwa leo tunaifunga. Tumuombe sana Mwenyezi Mungu baada al-asri, na kwa kuwa leo ni aljumaa, kuna ile saa inayopita ya ijaba na inapita baada al-asri kwa kauli ya wanawavyuoni wengi. Tuje kwa wingi. Namaliza kwa kusema kesho insha Allah itakuwa ni siku ya Eid. Nilisema katika darasa zangu tusibezane. Wanaokwenda kuswali katika viwanja waende, na sisi tunaoswali misikitini tuswali msikitini. Na zote hizo ni sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wala tusione sisi tunaoswali misikitini tumekhalifu sunna. Sio kweli, sio kweli kabisa, sio kweli kabisa. Na wala wasijione kwamba wanaoswali kiwanjani ndio wamepata sunna, sisi tunaoswali msikitini tumekosa sunna. Si kweli. Ukisoma vitabu vya fiqh vya maimamu hawa niliowataja vinakwambia wal afdal, iliyo bora, an yusalli al-Eid fil masjidi, Eid iswaliwe msikitini, illa indaqa, ila msikiti ukiwa mdogo hauwatoshi watu, fa fi sahara, wakaswali katika kiwanja. Hivi ndio fiqh zote zinavyozungumza kwamba wal afdal. Ukisoma milango ile ya swala al-Eid inakwambia bora zaidi an yusalli al-Eid fil masjid lisharafihi wa makanihi, kwa utukufu wa zile sehemu za misikiti, utukufu wake, mazingira yake, usafi wake, na kwamba ndio nyumba za Mwenyezi Mungu. Lakini wakasema indhaqa, ikiwa msikiti una dhiki, ni mdogo, hautoshi watu, wanawavioni wale wafiki wakakubaliana, fa fi sahara, watu watoke wakaswali nje, lakini bora ni kuswali msikitini. Sasa ilipokuwa misikiti yetu imeingia katika kile kipengele indhaqa, haitoshi, tunakwenda kuswali kiwanjani. Lakini leo vile vile imekuwa hata huko fi sahara, katika viwanja imeingia ile ile, hatutoshi. Kwa hivyo viwanjani hatutoshi, misikitini hatutoshi.
Jawabu linakujaje? Kiwanjani waswali, misikitini waswali. Kwani hatuna msikiti mkubwa wa kuchukua Waislamu wote na hatuna uwanja mkubwa wa kuchukua Waislamu wote. Basi tugawane, wanaokwenda msikitini waende, wanaokwenda viwanjani waende, lakini tusilaumiane wala kubezana. Sote tulioswali misikitini na viwanjani tumemfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu. Sasa tusome Ayatul Kursi, tusome na Alam Nashrah, kwa kuwa ni aljumaa yetu ya mwisho. Tutie nia zetu, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhana. Lakini al-asri ndio itakuwa dua yenyewe babu kubwa. Jitahidi Muislamu, al-asri usikose. Na dua hii tunayosoma adhuhuri hapa aljumaa hii, iwekee nia zako zote. Hii ndio aljumaa yako baba ya mwisho. Huenda aljumaa ijayo hiyo ya Ramadhani ukawepo au usiwepo duniani, hakuna anayejua. Hata mimi huenda aljumaa ijayo hiyo ya Ramadhani hiyo, kina Sheikh Abdallah hapa wakawa wanasema Allahumma ighfir lahu warhamhu. Kwa hivyo leo ulioipata Mungu kakujalia, ishike, tusiwe na haraka, ishike aljumaa hii ya leo, muombe Mwenyezi Mungu. Huenda hata hayo unayoyaendea huko yakawa magumu, lakini mwambie Mwenyezi Mungu, kuna jambo nimeliacha na nataka niswali niliendee, na kuombe ya Rabbi, nikifika huko yule mtu ninayemfuata nimkute, na kazi ninayotaka kuomba kwake anipe, na biashara ninayotaka kufanya naye ikae vizuri, na kama namdai anipe. Tia nia hapo. Lakini ukasema tunachelewa, huyu Ahmed Said anachelewesha bwana, tuwai. Unaweza kwenda kule ukaambia yule jamaa katoka. Usicheze na Mwenyezi Mungu bwana. Kwa hivyo tusome Ayatul Kursi moja, kisha zile sura tatu zisizokuwa na kafu, alafu kamata leo donge kubwa mkononi la kumpa Mwenyezi Mungu, tia kwenye kikapu liingie katika ujenzi wa msikiti. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Maliki yawmiddin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Tia nia yako hapo, shika hela yako. Na nikizungumza hivi watu washike hela zao watie, na nyinyi vikapu anzeni kupita ili watu waingize nia zao humo. Wale wenye nia zao walioshika pesa waanze kuingiza humo kabla ustadhi hajasimama hapa, anzeni kupita. Tusome na Ikhlasi tatu hizi tuwapelekee wazee wetu walioko makaburini na ndugu zetu na mashehe wetu na walimu wetu. Hakuna mtu ambaye hajafiwa hapa, tusidanganyane. Sisi tumepata baraka za Ramadhani na wao wapate fadhila na kheri za Ramadhani. Ikhlasi tatu tuwapelekee makaburini. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad. Allahumma ihdina fi man hadait, wa afina fi man afait, tawallana fi man tawallait, barik lana fi ma atait, wa qina sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, wa innahu la yadhillu man walait, wa la yu'izzu man adait, tabarakta rabbana wa ta'alait, falakal hamdu ala ma qadait, nastaghfiruka wa natubu ilayk birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka min alkhayri kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimna minhu wa ma lam na'lam, wa na'udhu bika min ash-sharri kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimna minhu wa ma lam na'lam. Allahumma ya muyassira kulla asir, Allahumma ya muyassira kulla asir, yassir alayna kulla asir, fa taysirul asir alayka yasir.
Innaka ala kulli shay'in qadir. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillah.
Shukran, asante Sheikh Ahmed kwa haya uliokuwa umeyasema. Naamini umeyazungumza mbele ya wacha Mungu waliokuwepo katika msikiti huu, na hili nimelisema toka jana kwa ushahidi mkubwa kabisa kwamba wote ambao waliokuwemo wanayo nafasi ya kuingiza katika fahamu zao, fikra zao, mawazo yao kwamba mimi tayari nimeshakuwa mcha Mungu. Sababu moja katika mambo aliyokuwa ameyaeleza Mwenyezi Mungu ni siyam, kumfanya mtu awe mcha Mungu. Kama hujajiweka nafasi kwamba mimi bado sijaingia katika ucha Mungu, bado. Lakini naamini Sheikh Ahmed kawahamasisha waumini kutoa sadaka, lakini hakuwahamasisha waumini peke yao, amewahamasisha wacha Mungu. Tunakushukuru sana Sheikh Ahmed kwa haya ambayo uliokuwa umetupitisha, na sisi tunamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma ja'alna mimman yastami'una alqawla fattabi'una ahsan. Mwenyezi Mungu tujalie tuwe ni wenye kusikia maneno na pia kufuata yale ambayo yaliyokuwa mazuri. Sheikh Ahmed amesema kuhusu utaratibu wa zakati alfitri, na asema haya wakati bado maratibu wanapita katika uchukuzi wa sadaka. Wakimaliza tu ataniashiria, kisha baada ya hapo nitamwamrisha khatibu apande juu ya membar na hatimaye aweze kufanya khutba. Amezungumza zakati alfitri na akaelezea kitengo cha uchukuzi wa zakati alfitri na ugawanyi wake, na hili tayari kweli lipo katika msikiti wetu huu. Ipo kamati halisi inayofanya kazi hiyo, na kama alivyosema Sheikh Ahmed jana imefanya kazi ya ugawaji. Lakini kwa wale ambao sheria inawaruhusu kuanzia hivi sasa na kesho wakati tunaswali swala ya Eid hapa msikitini, basi pia vile vile kamati inaendelea kuwarahisishia wale wanaetoa na kupokea. Na alhamdulillah kamati imekuwa adilifu, ile baada ya kumaliza kusali tu inapeleka kwa wale ambao walengwa wanaostahiki, na wale ambao wanaokuja hapa msikitini kwa ajili ya uchukuzi na wao wanapewa. Kwa hiyo waumini, kwa wale ambao wanaotoa zakati alfitri hapa msikitini, ondoeni shaka na ibada hiyo ambayo mnaoifanya iko vizuri katika utaratibu mzima wa utendaji wake. Swala al-Idi. Swala al-Idi kama alivyosema Sheikh Ahmed kwamba inaswaliwa kesho katika msikiti wetu huu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitujalia afya na uzima, kuanzia majira ya saa 2 MUQADIMA wa khutba itaanza mbele ya Sheikh Ahmed kwa ajili ya kuwafahamisha watu na kuwarejesha na kuwaweka vizuri kwa ajili ya kuipokea siku hiyo na kuifanyia kazi. Lakini ukija mapema itakuwa ni bora zaidi. Saa 2:30 tunaswali swala ya Eid. Saa 2:30 tunaswali swala ya Eid. Kwa nini tumeweka ratiba hii? Ratiba hii imekuja kufuatana na kanuni ya kisheria. Moja katika kanuni ya kisheria katika hiyo siku ya Eid, kwa kuwa sote tulikuwa katika siam, tulikuwa katika funga, basi inatuambia sheria kwamba kabla hatujaja kwa ajili ya ule utaratibu wa kuswali swala ya Eid, tu tumeshaanza kufungua nyumbani angalau kwa tende na maji. Sasa mara nyingi tunasema hivi kwa sababu kuna watu na hasa sisi sote tunakuja kuswali swala ya alfajiri kwa pamoja, kisha baada ya hapo tunarudi nyumbani kwa pamoja. Sasa pale nyumbani kuna matayarisho hao ya kufuturu, wewe na familia yako unafuturu, kisha unaichukua familia yako unakuja nayo hapa msikitini. Na ndio maana tumesema saa 2:30 hiki kitambo hiki kitakutosha kuweza kufanya maandalizi ya kufuturu na kuja kufanya ibada yako kwa utulivu uliokuwa Mzuri. Khatib, nafasi ni ya kwako, naomba upande juu ya membar.